What made Nuru Okanga to be arrested for criticizing Akothee's dress code in that performance ya function ya Prince Indah.
Sina aibu ya kusema Akothee ni malaya. Nataka niongeleshe Akothee. Akothee nimeona ni mwanamke mwingine mpumbavu sana na ni malaya, na sina aibu ya kusema Akothee ni malaya. Prince Indah apewe heshima yake. Prince Indah amefanya harusi juzi, hata mwaka ijaisha. Huwezi ingia kwa sherehe ya mtu na suruali peke yake. Kwani sisi mabibi zetu hawana masuruali? Nataka niambie Akothee, hiyo matako yako inakaa kama nduma imeoza, ficha. Akothee ako na watoto wakubwa sana na Akothee ako na wajukuu. Huwezi ingia kwa live kama hajaambiwa. Mimi namwambia kama Nuru Okanga, na akiona ni ngumu, nimemuita malaya, akuja anishika anipeleke kotini, alafu akuje kotini venye alikuwa amevaa, na hata asipokuja hivyo watoe zile clip venye alikuwa amevaa suruali peke yake. Unaingia aje kwa live ya watu? Na Wakenya walikuwa wanaochi hiyo vitu, watoto wanaochi hizo vitu. Mimi nimeingia kwa nyumba, mtoto wangu akaniuliza huyu ni nani, hii ni nini huyu mtu amevaa, anaonyesha nini watu? Hata kama aheshimu watoto wake, aheshimu watoto wetu, kwa sababu saa hii watoto wanakaa online. Mtoto akiingia online anakutana na suruali na matako imekaa kama chapati imeungua. Hiyo ni nini hiyo Akothee anaonyesha? Matako mzee ni nyeusi amejipaka ati ikuwe brown. Ndio maana anaolewa kama umbwa, anaolewa hapa kesho, kesho kutwa anaolewa. Mtu mmoja ametolewa mahari na wanaume 10.
Okay, now I want you to tell me what do you think about hiyo dress code ya Akothee, venye Akothee alikuwa amevaa. Sijui kama uliona hiyo video, sijui kama uliona hiyo performance yake venye alikuwa amevaa. So what do you think about that, hiyo dress code yake? Hmm? Kwa sababu Nuru Okanga amesema hata kama watu wanamuogopa, yeye atasema ukweli, atawaambia ukweli, atamwambia ukweli amevaa vibaya na kuna watoto, hata kama yeye aheshimu watoto wake, aheshimu watoto wa Nuru Okanga. Okay, by the way, unajua siku hizi hadi watoto wanatumia unapata watoto wana scroll TikTok, wako online nini. Now wewe unaweza kubali, first of all, can you accept mtoto wako kwanza avae hivyo? Can you accept your daughter ama your wife avae hivyo kwa function fulani? Ama sasa ukipata hata mtoto wako akiwatch hiyo video, Hmm? So what do you think about that dress code? Tell honestly, what do you think about it? Yes, about your part ya kulipiwa dowry na seven men. Now I don't know what you do in your culture, but let me tell you about our culture where I come from. So unaona ukiolewa na the first man ataenda akulipie mahari. Now in case you divorce, what happens is that huyo unaenda unapeleka mbuzi moja kwa huyo jamaa mwenye amtaki, si mmedivorce, unarudisha mbuzi, atakurudisha hiyo mbuzi, mwenye atakuoa tena mahari yenye anafaa alipe, analipa huyo mtu mwenye mulidivorce. Huyo wa pili mkiachana aende, mwenye atakuja unarudisha mbuzi tena moja huko. So ukienda ukipata mwingine akikuoa, hiyo mahari anapeleka kwa huyu mwenye mmeachana. So according to mahali nimetoka, msichana mmoja, one lady haezi lipiwa mahari na watu more than two once tu. Yaani wazazi wanafaa wakule mahari ya mtoto wao only once. Hata ukiolewa na watu 10 na wangapi, itakuwa inapelekewa mwenye uliachana na yeye recently. Huyo mwingine mkiachana huku mpya au huyo umepata mpya anapelekea mwenye ulikuwa na yeye. So that is what happens in our culture in case mtu ameolewa mara ya pili. Sijui about your culture what happens.